Wale Wakristo wa Katoliki wenzangu kwa kuondokewa na baba yetu Kardinali Polycarp Pengo ambaye ametuacha hivi juzi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu zangu, binafsi baba huyu mimi ninamfahamu sana. Ninakotokea huko Mara, parokia ya Kiabakari, amekuwa akitutembelea mara nyingi na tumekuwa tukimpokea. Sasa niliposikia kifo chake kimenishtua, ingawa najua alikuwa mgonjwa. Pia najua wote tuko kwenye mfungo mtakatifu, Waislamu na Wakristo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kwa yale tuliyomkosea. Mwenyezi Mungu atupe rehema, lakini tuombe kwa yale tunayotarajia kuyafanya, atujalie kuyafanikisha. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, leo tuna jambo moja tu hapa. Leo tumekuja kwa ajili ya kuzindua kitenge chetu kwa ajili ya siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo KIWACHA tumetoka ili kuionyesha dunia kwamba tupo. CHAUMMA ina kitengo cha wanawake na kitengo hiki tayari kitashiriki maadhimisho haya siku ya tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo ndugu zangu, tukakae mkao wa kula. Wanawake wa CHAUMMA wana jambo lao. Hapa tumekuja kwa uchache tu kwa sababu ya kuzindua kitenge chetu hiki, na tunaomba watu wajitokeze kwa ajili ya kukinunua, wanachama wajitokeze, na wale wanaotaka kujiunga na chama chetu, akina mama, karibuni sana. CHAUMMA wakati huu imekuwa mfano mkubwa, wanawake wengi walijitokeza kwa ajili ya kugombea. Mmeona nguvu ya wanawake ndani ya CHAUMMA ilivyo kubwa. Kwa hiyo msirudi nyuma, tuendelee kusonga mbele. Huu ni mwanzo tu wa kuchemka kwa maji, ugali bado unakuja kusongwa baadaye. Karibuni sana, karibuni CHAUMMA. Jisikieni nyumbani, jisikieni ni chama chenye kukumbatia taasisi zote ziko ndani ya wanawake. Wanawake ndio wanaobeba wanaume, wanawake wanabeba watoto, wanawake wanabeba vijana, wanawake wanabeba wazee, wanabeba vile vile watu wenye ulemavu au mahitaji maalum. Ndio maana wanawake tunaitwa jeshi kubwa. Kauli mbiu ya mwaka huu ya dunia inasema kutoa ni kupokea. Kwa hiyo na sisi CHAUMMA tumetoka, tumejitoa kwenu ili tuweze kupokea. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa kusema hayo, ninaomba sasa Gladys, Rachel, inueni kitenge chetu ili tuweze kukizindua rasmi na watu wote waweze kukiona.
Tunaenda mbele.
Jamani, kama mnavyoona hiki ndio kitenge chetu. Leo tunakizindua rasmi. Makofi jamani kwa ajili ya uzinduzi wa kitenge hiki. Ni kitenge ambacho ni wax original, tunakipata kwa bei ndogo sana kwa sababu CHAUMMA ni chama cha watu. Hiki kitenge tutakiuza kwa shilingi 15,000 tu kwa pisi mbili. Karibuni mjipatie kitenge hiki. Ni kitenge kizito kweli kweli. Kitenge hiki ni kizito kweli kweli. Kwa hiyo na ninyi waandishi wa habari, vijana mnaweza kushona mashati, kina dada mkatokelezea kwa magauni mtakayopenda wenyewe. Kitenge chetu ni kitenge kizuri, kinaweza kuvaliwa na mtu yeyote. Karibuni sana, karibuni sana. Basi kwa kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, kwa sababu zoezi letu lilikuwa ni kuzindua kitenge, tutakuwa hatuna mengi ya kuwachukulieni muda zaidi.
Pengine kama mna maswali ninawakaribisha, karibuni sana. Karibu.
Asante. Kutoka Maisha Yetu, naitwa Janet. Sijui kama swali langu litakuwa limetangulia mbele au unaweza tukitolea ufafanuzi. Ni kuhusiana na maadhimisho haya ya tarehe 8 mwezi wa 3. CHAUMMA inaadhimishia mkoa gani? Na je, na nyinyi mna kauli mbiu yenu? Kama ipo tutajie. Nikisema mkoa gani ina maana na sehemu husika, kwa sababu mkoa pia una wilaya.
Sisi leo kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuzindua kitenge. Maadhimisho yetu tutayafanyia mkoa wa Dar es Salaam, lakini ukumbi tutauleta ni ukumbi gani? Sasa hivi bado ni mapema. Leo tulikuwa na jambo moja tu, kuzindua kitenge. Kauli mbiu yetu itaambatana na matangazo mengine yanayokuja na bado tutawaita. Nimesema kuna kauli mbiu ya dunia, kutoa ni kupata au kupokea. Ndiyo, karibu.
Kwa nini kitenge?
Ni kitenge kwa sababu ndio vazi litakalo tutambulisha sisi ni wanawake wa KIWACHA, kitengo cha wanawake CHAUMMA. Karibu.
Naitwa Ibrahim Chuma kutoka Dema Digital. Ni swali langu ni kwamba kipindi cha kampeni mwaka jana tuliona chama kilisimama kama chama, hatukusikia kitengo cha KIWACHA cha wanawake, si ndio? Sasa leo tunaona kitengo cha wanawake kikizindua upande wa mpira tunaita uzi, mmezindua uzi wenu maalum kwa ajili ya maadhimisho ya wanawake. Sasa je, nyinyi kama wanawake mmejipanga vipi kukisaidia chama cha CHAUMMA kwa ajili ya kukisaidia kisiasa hapo mbele na kuanzia hivi sasa tangu tumewafahamu nyinyi kama KIWACHA?
Asante sana. Wakati wa kampeni chama kilikuwa kimebeba vitengo vyote, ndio maana hukusikia KIWACHA, KIZECHA yani kitengo cha wazee, KIVICHA yani kitengo cha vijana. Kilikuwa kimebeba chama vitengo vyote na watu wote walikuwa mzigoni kwa ajili ya kampeni. Na ukitaka kujua KIWACHA kilikuwa hai, CHAUMMA ilisimamisha wagombea wengi sana wanawake, na ndio maana unaona tumepata mbunge mmoja mwanamke jimbo la Segerea, tukapata na viti maalum wabunge wawili, hawa ni wanawake. Maana yake KIWACHA ilikuwepo na iko hai mpaka sasa. Karibu mwenye swali jingine. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Pawa Lufunga hapa CHAUMMA nikiwa nyumbani, maana kila siku nafika hapa. Lakini pia mtandao wangu hapa tunafahamiana. Hongereni kwa kuzindua hiki kitenge, lakini nilikuwa naomba tusaidie eneo moja.
Asante.
Wanawake katika siasa wamekuwa wakikumbana na vikwazo vingi ambavyo wengine vimewakatisha tamaa kuendelea na harakati za kisiasa. KIWACHA na leo mmezindua vazi maalumu na mnaenda kwenye siku maalumu ya wanawake duniani. Ungependa kutoa ujumbe gani wa kuwatia moyo wanawake kujiunga CHAUMMA na kufanya siasa katika namna gani ambavyo CHAUMMA imejipanga kuhakikisha wanawake wakivuka vikwazo na kufanikiwa katika siasa bila kukata tamaa? Asante.
Asante sana. CHAUMMA, KIWACHA kama KIWACHA ndani ya CHAUMMA, kama nilivyoeleza hapo mwanzo, mahali popote alipo mwanamke, kumbuka ndio mlezi mkuu. Ni mlezi mkuu wa kijamii, wa kifamilia, pia katika taifa lolote. Sasa niwatie moyo tu kwamba mwanzo wa ngoma mlivyoona ilikuwa lele, wanawake wa CHAUMMA kupitia kitengo cha KIWACHA ambacho ni kitengo imara na thabiti sana, waliweza kujitokeza wengi kugombea. Lakini vile vile wanawake hawa bado wanaendelea, ndio kama hivi mnavyoona hawajakata tamaa. Ndio kwanza tunaanza kuhamasishana, maana wanakuambia mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi mwingine. Kwa hiyo leo haya tunayoanza ndio mwanzo wa uchaguzi mwingine kuelekea siku ya wanawake duniani. Tutakuwa na mambo mengi siku hiyo Kwa hiyo hayo yote yatakuwa ni sehemu ya kuhamasisha wanawake waje CHAUMMA. Na kupitia mimi mwenyekiti wao najifahamu nilivyo imara na thabiti sana kwamba wanawake watakuja na tutawalea vizuri na tutawatia moyo. Na ninachomshukuru Mungu, CHAUMMA imepata wanawake, kama ukiangalia hapa zipo sura za mabinti wadogo ambao ni wasomi wazuri wenye ndoto kubwa za kulipeleka taifa letu mbele. Asante. Maswali yamekwisha?
Kuna mwanamke ambaye yuko Geita huko, anaweza akafikiria kwamba hii sikukuu yenu ambayo mmepanga kama chama itafanyika Dar es Salaam, pengine yeye ambaye yuko Geita, yuko Mwanza, yuko Katoro huko, kinamfikiaje hicho kitenge, anakipataje?
Asante sana. Swali zuri. KIWACHA kama KIWACHA imejipanga tayari, imeshafika huko. Yaani hivi tunavyozungumza hapa tayari taarifa wanazo, ni lini watapokea vitenge wanaelewa, taarifa wanazo. Kwa hiyo kitenge kimebaki tu kupokelewa, maana kilikuwa kinasubiri kuzinduliwa alafu kiwafikie. Kwa nyongeza, tuna mpango wa kikanda, wa kimikoa, wa kiwilaya. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Swali jingine? Mmeridhika? Basi niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Bado kuna ambaye hajaridhika? Kuna mwenye swali? Mimi niwashukuru sana, niwatakie kila la heri katika mfungo wetu huu mtakatifu.